Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu, Yesu nibebe. Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu, Yesu nibebe.
Kabla ya kuendelea kusikiliza hii clip full, nikukumbushe tu mtazamaji wa Master TZ kubonyeza kitufe kimeandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote kutoka Master TZ Online TV. Lakini pia nikuulize tu kwa uimbaji huu wa huyo mdada, baada ya kuitazama hiyo clip, nitakuomba uandike unampa asilimia ngapi huyo mdada kwa the way alivyoimba. Lakini pia ni kipi ambacho tutegemea hasa kutoka kwa Madam Rose? Pamoja na kwamba Madam Rose au Malkia Rose Muhando aliposti kupitia Insta story yake hiyo clip ya huyo madam, tutegemee nini? Mimi kama Master TZ nategemea hata basi wafanye collab kama walivyofanya kipindi hicho, ama kama walivyokutana na I Am Frank kutoka Rwanda. Walikutana na of course walifanya mazuri sana, na huyu mdada akaimba vizuri sana. Sijajua huyo mdada ni wa nchi gani, lakini jina ambalo anatumia TikTok ni kwamba anatumia Lydia Marley6. Lydia Marley6 ukitaka kumtafuta anatumia hilo jina huko TikTok. Anaimba vizuri sana na kaimba nyimbo nyingi mno, na huwa anatumia simple voice, anaimba kama aimbi vile. Mtazamaji wetu Master TZ, ni kwamba huyo dada ana sauti ya kipekee mpaka Rose Muhando kuinasa hiyo clip na kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, ni kwamba aliona kitu kutoka kwa huyo mdada. Basi nikukumbushe tena kwamba kabla ya kumaliza ama kabla ya kuondoka kupitia hii page ya Master TZ, bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za Master TZ, na kuachia hii clip uisikilize mwanzo mwisho.
Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu, Yesu nibebe. Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu, Yesu nibebe. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulipo dadi. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulipo baba. Nilidhani nimechanganyikiwa kwa kusema ipite over, kumbe ndivyo ulipo baba. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipoza na machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu siyo mzungu, alikunyima langu fungu. Aya. Tekereti agenda,